Tangu nimeanza kuitumikia Simba Sports Club nilifunga mwisho magoli 6, hii leo nimefunga magoli 7. Maana yake na confidence inazidi kuongezeka na anazidi kutuna mjini, na mimi ndo nakuwa mimi, hakuna mwingine wa kunisogelea. Lakini kwa upande wa timu, timu inapofanya vizuri confidence inaongezeka kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa timu kwa jumla, pamoja na mashabiki. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefikia kile kilele ambacho tulikuwa tunakihitaji. Hivi sasa kila ambaye atakanyaga uwanjani lazima tumpige nyingi. Moto umewaka, Simba hii ni ya hatari kweli kweli, na tunapoelekea huko kuna maafa makubwa yatakuja kutokea kwenye mpira wa miguu, maafa kwa maana ya magoli mengi. Na niseme tu jamani, Simba hii ya hatari, tunasafiri muda si mrefu kuelekea Niger. Kama watu wanatuogopa, bora watuambie tubaki huko huko, tukirudi tutawafanya vibaya zaidi. Tuliwaambia watu msiwe na wasiwasi, Simba yenyewe inakuja, na kweli Mwenyezi Mungu amejalia, Simba imekuja, Simba imewaka, Simba imekuwa ya hatari zaidi. Kwenye michuano hii peke yake tu ya kombe la shirikisho la Azam Sports, kwenye michezo mitatu Simba Sports imeshinda jumla mabao 14. Tafsiri yake ni kwamba moto umewaka kweli kweli. Tulimfunga JKT goli 1-0, hatukuridhika. Akaja Dar City tukampiga 6, hatukuridhika. Amekuja hii leo Ruvu Shooting tukasema yes, hapa ndo patamu, tukamfunga goli 7, jumla goli 14. Lakini kama haitoshi, Simba Sports ndio timu pekee ambayo mpaka muda huu hapa tunakwenda robo finali haijaruhusu bao hata moja kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa mimi niseme tu kwamba Simba imenoga, Simba imekuwa ile Simba ambayo wana Simba tunahitaji. Na ndani ya siku 4 tu Simba imefunga jumla mabao 10, funga matatu ASEC Mimosas na hilo 7 Ruvu Shooting. Tunasema raha ndani ya raha.